Mtazamaji karibu, tunaendelea na maskani tukiwa na Waziri Rebecca Miano na mengi ameweza kuyazungumza, mipango ni mingi, jitihada ni nyingi, na alikuwa anamwambia hapo awali ni kwamba kwa Mkenya yeye haangalii masuala ya kwamba kila wizara ikiimarika na utendakazi wake basi uchumi utaimarika. Taifa likimwona Rebecca Miano linajua kwamba huyu ndiye ambaye ana jukumu la kuhakikisha kwamba uchumi umeimarika, viwanda vinafanya kazi na uwekezaji unapatikana wa ndani wa nchi na nje. Kwa hiyo majukumu kwako waziri ni mengi sana, na nafikiri hilo linakupa changamoto nzuri tu ya kuhakikisha kwamba unawakumbusha wenzako kila siku wachangamke ili na wewe mambo yaende sambamba. Lakini tuje katika hizi special economic zone, kwa sababu zilipoanza zilianza kwa kasi ya kuzinduliwa na watu wakawa na matumaini nazo sana. Na kusema la kweli, kuna mtu ambaye amekaa nyumbani hafahamu hasa kisawasawa faida ya haya maeneo ya uwekezaji. Nataka uchukue muda uweze kumfahamisha zaidi, na kama kuna mfanyi biashara katika maeneo yale ama mtu anataka kuweza kuwekeza anaweza kufaidika vipi na maeneo haya?
Asante Rashid. Hii Special Economic Zones ni maeneo ya kiuchumi ile spesheli imetengwa ili wawekezaji wachukue ardhi hapo, wajenge biashara zao, halafu watengeneze bidhaa zao kwa bei nafuu. Na watatengeneza kwa bei nafuu kwa sababu wamepewa incentives zile za ushuru na mengine. Na kama ulivyoona wiki iliyopita tulienda kuzindua mojawapo hapo Naivasha. Rais aliweza kupatiana laisensi kama saba ya zile biashara zitaanzishwa hapo, na tumeona wawekezaji, kulikuwa wawekezaji saba, na si wawekezaji wa karatasi tu, walikuwa hapo, wengine wamejenga, wamemaliza, na wengine wanaendelea kujenga. Kulikuwa kampuni ya kuleta magari ya auction kutoka Japan, na wengine wanatengeneza bidhaa kadhaa mpaka chuma za stima. Kwa hivyo hiyo ni ya ukweli, Naivasha Special Economic Zone imezinduliwa. Na tumeona wengi wanataka tuwaangalie na tuwapatie lisensi.
Naam.
Kwa hivyo tuko na kazi mingi na tuko busy tukifanya hayo.
Na kuna swali nilikuwa nataka kuuliza, nafikiri unataka kulijibu, ni kwamba wakati mmesema kwamba mnakwenda sehemu kuweza kuweka eneo la kuwekeza, mnatoa muda kwanza kutangaza wawekezaji wanaotaka kuja kujitokeza na kuomba, na pia labda kuna wawekezaji wa ndani ya nchi wanakuja, kwa sababu umesema kwamba saba wamekuja, wengine wanataka kuweza kuja. Tuambie utaratibu wa wale wawekezaji. Huwa inatangazwa kwa muda mapema kwamba kutakuwa na special economic zone maeneo fulani, na hawa anayetaka analeta ombi linakwenda kwa nani na wanachaguliwa vipi mpaka wapewe leseni?
Kwanza tuna gazette hayo maeneo, inakuwa kwa Kenya Gazette.
Naam.
Tunasema Naivasha imekuwa gazetted Special Economic Zone. Baada ya hapo, kama ni Export Promotion Zone, wanaenda kwa EPZA. Wanaandika kwa magazeti, wanatangaza kuwa kuna nafasi za wawekezaji, alafu nao wanatia makaratasi yao, inafanyiwa evaluation, alafu wanakubaliwa. Kama si Export Promotion Zone, wanaenda kwa Special Economic Zone Authority, hiyo ni SEZA. Nao pia wanauliza kupatiwa nafasi. Kwa hivyo tuko na Special Economic Zone mara mbili. Export Promotion ile ina deal na exports. Special Economic Zone unaweza peleka bidhaa zako nje ama uuze hapa nchini. Kwa hivyo kama unataka kutumia hizo Special Economic Zone, unaenda kwa either EPZ ama Special Economic Zone Authority, unaambiwa yale inafaa uyatimize ili ukubaliwe. Kwa hivyo hiyo process ni rahisi, wizara yangu iko, EPZA iko, SEZA iko, kueleza wanabiashara vile wanaweza nufaika kwa hizi special economic zones.
Naam, kwa ufupi tunapozungumza masuala ya maeneo haya ya uwekezaji tunaangalia namna ambapo tutawavutia wawekezaji wa kutoka nje waje na pia wa ndani ili iwe na faida kwetu. Wa ndani wafaidike na wa nje pia waje, taifa liweze kufaidika. Na hapa tunakuja katika majukumu ya Baraza la Kitaifa la Kukuza Uwekezaji. Ushafika, ushahudhuria mkutano wao. Hili baraza hili huwa lina play role gani?
Sasa hili baraza la kimataifa la kukuza uwekezaji, manake National Investment Council, ilibuniwa katika sheria miaka iliyopita, nadhani karibu miaka 10 au 5 iliyopita. Lakini rais alipochukua usukani akaangalia hicho kipengee cha sheria na akaona inafaa aweze kubuni hii kamati. Na hii kamati iko na mawaziri. Kama wizara yako inalingana kwa karibu na biashara, kama ile ICT, kama ardhi, kama environment, hao already ni wanachama wa National Investment Council.
Naam.
Na baadhi ya wengine ni private sector. Kwa hivyo rais aliteua watu 12 wakakutana pamoja na wale mawaziri, akabuni National Investment Council. Sasa saa hizi tumeanza kuuliza hii National Investment Council ifanye ile kazi walibuniwa kufanya. Ndio maana tukawapeleka, rais amezindua, wamepanga mipango yao na wataangalia yale Kenya inafaa, ile tunafaa kufanya. Si wizara yangu peke yangu, kama ni wizara ya Treasury na wizara zingine, ile inafaa tutilie kipao mbele ili uwekezaji Kenya uendelee mbele. Tuliangalia mambo ya ardhi, mambo ya stima, mambo ya ushuru na mambo mengi. Na nikafurahi kwamba rais alijitolea kwamba mara tatu kwa mwaka atakuwa na kikao cha maana na hii National Investment Council ili kujadiliana na tuone yale tutatimiza ndio uwekezaji uendelee kuimarika.
Na kama unavyojua, maana wewe ni mfanyabiashara na umekuwa katika masuala ya biashara, unajua kwamba mtu hawezi kuweka pesa yake mahali popote wakati mazingira ya biashara sio mazuri. Mfano sisi tunasema kwamba taka baraza la kukuza uwekezaji nchini Kenya lijaribu na kuweza kuimarisha na kufungua milango ya uwekezaji. Lakini kuna wawekezaji hapa nchini Kenya wa ndani tu ya nchi, waziri, ambao wamewekeza katika biashara na bado kuna watu ambao wana bidhaa kama hizo za wawekezaji ambazo ni gushi na ziko sokoni. Yaani kwamba kuna watu ambao wamewekeza, mfano anauza hii glass inaitwa semikitu na kuna mwingine anaingiza sokoni. Sasa tumeshindwa kuweza kudhibiti mambo kama hayo, tutakimbiza wawekezaji. Kwa hiyo itakuwa ni kama tunatia maji kwenye kikapu, yanamwagika tu chini. Tutafanyaje kwa hili swala la kuhakikisha kwamba hakuna bidhaa gushi zinazoingia sokoni ili wale wachache waliopo, waziri, wasikimbie na wavutie wawekezaji wengi hapa nchini Kenya?
Rashid, mi napendelea hilo swali kwa sababu ni la maana zaidi. Kwa sababu kila Mkenya anafaa atumie zile bidhaa zinafaa. Hizi counterfeit ama bidhaa gushi hata zinaweza kuwa na madhara. Kwa hivyo mimi kama waziri na wizara yangu tutatilia maanani sana hili swala. Ni jana tu nilikutana na mashirika yaliyo katika wizara yangu, Anti-Counterfeit, KEBS, KIPI, hizo wizara zote, na nikawaeleza vizuri kabisa, haya mashirika ndiyo vifaa nimepewa kama waziri kuweza kufanya ile kazi nimepewa na rais na Wanakenya. Kwa hivyo lazima hata hao waweke bidii na wafanye kazi yao bila chochote kile kitafanya wasifanye kazi vizuri. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Tulijadiliana na Anti-Counterfeit Authority na KEBS na tutaendelea Kuleta ile conducive environment ya kufanyia biashara. Kwa hivyo nataka kukuhakikishia ya kwamba tunafanya lile tuwezalo kabisa kupambana na hili swala.
Kwa sababu unapozungumza masuala ya KEBS ni kama ulivyosema, umesema kitu cha maana ya kwamba sio tu athari ya kibiashara unapozungumza, ni athari pia ya kiafya. Marapokuwa hizi bidhaa zinaingia tu wakati hazijaangaliwa ubora wake zinakuwa hivi. Na nishawahi kwa umri wangu kuona kampeni nyingi tu ambazo kwa zimefanyika na serikali mbalimbali, matangazo ya kibiashara katika redio na runinga, lakini bado utakuta kwamba hii shughuli inaendelea. Wewe kama Waziri Rebecca Miano, unadhani ni vyombo gani vingine ambavyo vitahitajika kufanya kazi na wewe kuhakikisha kwamba sasa hivi haitakuwa tu kuwaambia, lakini tutaona matunda kwa kauli uliyoitoa?
Tutashirikiana na mashirika ya serikali, the multi-agency. Najua kuna wizara nyingi na mashirika mengi ya serikali ambayo itapambana na hili swali, kama ni Interior, kama ni wizara ya police, kama any investigative authority. Lakini Anti-Counterfeit Authority wale wamepewa hili jukumu, na nimekutana na top leadership na mpaka board mara mbili. Na tumekuja na work plan. Kama kuna kubadilisha sheria na policy tutafanya hivyo. Tumeongea juu ya ile soko, zile soko tumepata kupeleka bidhaa za Kenya. Hiyo standards hizo ndizo zitatusaidia bidhaa zetu zikubalike huko nje. Ndio maana nakwambia natilia maanani, na pia nimeona mashirika yatatilia maanani vile tumejadiliana. Ndio bidhaa, ukisikia bidhaa iko kwa soko Kenya, ikuwe ni ile bidhaa inafaa. Kama kuna bidhaa inauzwa nchi ingine ama sehemu yoyote, ni ile bidhaa inafaa. Na kwa hivyo nawauliza kila mtu ambaye anahusika na hili swala za counterfeit goods ama bidhaa gushi, tushirikiane wote pamoja na tuweze kupambana na hili swali, kwa sababu itakuwa muhimu kwa bidhaa zetu na pia kwa afya ya Wanakenya.
Na ni ukweli
Na afya ni ya dhamani sana.
Na ni ukweli maanake miaka ya nyuma palikuwa na moja ambayo ilileta mjadala zaidi, kama unakumbuka wakati wa nyuma, kuhusiana na masuala sukari, sijui nini, mtu ashakunywa alafu anaambiwa iko hivi hivi. Wakati mwingine natia hofu. Kwa nafikiri kama una mikakati mizuri basi itakuwa ni faida kubwa kwa taifa la Kenya, kwamba kabla tuambiwe waliotumia wasitumie tena, utakuwa umeokoa maisha ya wengi zaidi.
Na jana niliangalia ile data tulionyeshwa, ni kama tunaendelea vizuri. Counterfeit imepunguka na tuko na targets. Kwa hivyo nina amani, na mwaka huu nina amani kabisa kwamba tuna mikakati ambayo itasaidia.
Itaweza kusaidia. Na tuje pale ambapo kila mtazamaji anapasubiria. Hapa ndio wengi ambao tulizungumza nao baada tulisema tutakuwa na waziri, walisema hapo ndio wengi wao walisema kwamba wataiunga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Na hapa alikuwa ni ule mpango ambao uliwekwa wazi katika the plan kuhusiana na masuala ya viwanda. Watu wakajua kwamba tukipata viwanda basi kumekucha, tumefaulu kama taifa kibiashara na pia tumebuni nafasi za kazi. Lakini kabla tuzungumze kuhusiana na serikali kutengeza viwanda, tuzungumze na viwanda vilivyopo sasa hivi katika nchi yetu ya Kenya. Viwanda vimezoroteka, waziri. Hali ya viwanda vingi ni ya kusikitisha, ni ya kuhuzunisha. Kwa hiyo tunafanyaje kwanza kwa hapo? Tuanze kwa vile vilivyopo, vimedorora kwa kweli, sio picha nzuri.
Rashid, ukiangalia dunia nzima, hali ya kiuchumi imeendelea kuwa gumu kabisa. Lakini kuna kitu ninapenda sana hapa Kenya. Wanabiashara na Wanakenya huwa wana bidii na resilience, wanaendelea kuwa na mipango yao inaendelea. Lakini wizara yangu tulipoenda katika cabinet, Nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ambayo itakutana tuanze kuangalia hii maneno ya viwanda na vile tutawezesha viwanda kufanya biashara yao kwa umakini na zisizorote kamwe.
Naam.
Kwa hivyo hapo kesho ninazindua hiyo kamati.
Kesho.
Na hiyo kamati tumepewa wanachama wametoka KEBSA, Kenya Association of Manufacturers na washikadau wengine wengi hapa Kenya. Kwa hivyo hii task force itaangalia sana the cost of doing business. Na tutakuwa tukikutana kwa karibu karibu ama regularly. Nimepewa miezi 3. Baada ya miezi 3 nitapeleka matokeo ama maoni, nipeleke kwa wizara, nipeleke kwa cabinet ili tuyaangalie. Kama kuna kitu serikali inaweza fanya, tutaitumia katika Finance Bill 2024. Na kwa hivyo niko na matumaini sana kwamba tutapokea maoni yale yatatilia maanani yale tutapeleka cabinet.
Naam.
Na tukiwa hapa already hii wiki yote nimepata submissions za kutosha, nimepata malalamishi, mabarua. Kwa hivyo tutaiweka yote pamoja to analyze na tuweze kuangalia yale tunaweza fanya kuimarisha na kuinua viwanda hapa nchini.
Naam, kuna masuala mawili ambayo yanajitokeza unapozungumza masuala ya viwanda, na ni vizuri umesema kwamba kuna jopo kazi ambalo kuanzia kesho litakuwa linaanza kufanya kazi hiyo. Kwanza ni baadhi ya viwanda kufungwa kwa sababu hali si nzuri. Alafu kuna hoja ya kwamba vile ambavyo havifanyi vizuri zaidi labda tuvibinafsishe tusonge mbele zaidi. Kimaana yako, maoni yako kama waziri, unadhani kwamba hii ubinafsishaji ndio suluhisho kwa vile viwanda ambavyo vimezorota?
Za serikali.
Naam.
Najua Rashid, serikali iko na kipawa cha kutengeneza sheria, kusupport businesses, lakini kufanya biashara yenyewe sidhani serikali inafaa ijifanyie biashara yenyewe na iweze kucompete na private sector.
Naam.
Kwa hivyo kuna viwanda zile za biashara zikikuwa privatized itazipatia nafasi ya kuimarika. Tuseme kama moja yapo ile ya kutengeneza simiti. Ukiangalia iko na madeni, iko na maneno mengi, kwa sababu kazi ya serikali ni policy na creating hiyo environment ya kufanya biashara. Kwa hivyo maoni yangu ya kibinafsi ni kwamba naunga mkono zile kampuni ziko na shida mingi zinaweza inuliwa ili ziweze kuimarika. Na tuko na mifano mingi. Kuna kampuni ambazo after privatization ziliimarika kabisa.
Naam.
Ndio.
Seme kitu ndivyo anapozungumza maoni yake. Nataka tuanze na maoni, tuanze na John Wanyama ambaye anachangia kutoka maeneo ya Eldoret ili aweze kutupa maoni yake kuhusiana na mada ambayo inaendelea. Bado tuko katika masuala ya viwanda, atayazungumza kwa kina waziri wetu, lakini kwanza kabisa John Wanyama, kama unanifuatilia na umekuwa ukifuatilia mahojiano, ndugu zetu wa maeneo ya Bonde la Ufa wanasemaje kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya, ikiwa tunaangazia biashara, uwekezaji na viwanda?
Naam, Rashid, hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu wengi wanafuatilia yale ambayo mnaendelea kuzungumza na waziri pale studioni, na hapa tunauliza wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu maoni yao ni yapi kuhusiana na gharama ya juu ya maisha, ama kwa ujumla tu gharama ya maisha ikoje, wao wana maoni yapi? Wako hapa, tusiandike na mate na wino upo. Ndugu yangu Leting, tuanze kwa majina, unaitwa nani? Hali ya uchumi unaonaje?
Majina yangu ni Benjamin Leting, mkaaji wa kaunti ya Uasin Gishu. Uchumi bado iko chini. Uchumi ijakuwa ni vile tu watu wanavumilia. Ile kitu imesaidia watu wa Kenya ni tumaini. Ile si tumeweka nutu ni tumaini kwa Mungu. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na trust Njuguna Ndung'u. Kwa sababu alikuwa na serikali ya Kibaki ile ya siku ile. Nilikuwa nafikiri ataleta economy ikuje juu. Lakini saa hii bado hajapata nini. Ningeomba tu Professor Njuguna alete ile expert.
Ndio a engage wale wengine ndio ajue jinsi ya ku control economy. Kwa sababu saa hii ukiona dola vile inaenda inaleta shaka kwa Kenya. President asipofanya kitu kwa hii mambo ya dola, watu watafeel zaidi kwa maisha yao, sababu dola inaendelea kushuka kwa shilingi ya Kenya. So tungeomba waite mkutano haraka haraka ya expert. Wasiseme walikuwa kwa serikali gani, mtu yeyote ambaye alikuwa serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, hata serikali ya Uhuru, wakuje pamoja na waangalie jinsi ya kucontrol. Asante sana. Thank you.
Ndugu yangu, anza kwa majina.
Kwa majina ni Jeremiah Kibet Sawe, mimi ni mkaaji wa hapa Uasin Gishu County. So kwa mambo ya uchumi vile naona sio mbaya kwa sababu President William Ruto alipopata serikali unga ilikuwa 230 lakini saa hii iko 180. Mambo ya sukari ilikuwa tena 260 lakini saa hii kilo moja iko 190. So mi nataka tu niombe Wakenya wakuwe na subira kwa sababu ukipata inchi yenye ilikuwa imekwisha na tunaangalia sawa na tunaangalia saa hii imeanza kukua kua. So mimi nataka niambie Wakenya tukuwe na subira. President William Ruto anapambana na hii nchi mpaka ahakikishe ya kwamba atalete hii nchi ikuwe sawa. So tuvumilie, hakuna shida.
Asante Sheikh.
Kwa hakika uchumi kama mwenzangu alivyozungumza uko taabani na imechangiwa kwa asilimia kubwa. Sarafu yetu imekuwa iko chini ukilinganisha na sarafu za nje. Ukiangalia dola, pound, ambapo sarafu inaporudi chini na vitu vingi tunaagiza kulingana na hizi pesa za kigeni, lazima uchumi utatingisika. Na hili tusidanganyane, unapotembea barabarani kilio kimezidi, na kilio kila mtu anatembea na proforma anachangia mtoto wake shule ama watoto wenyewe. Mambo yamekuwa magumu zaidi kiasi ya kwa kuwa ukiangalia mabiashara karibu nyingi zimefungwa saa hii. Kwa hivyo tungelimwambia Mheshimiwa Rais anapambana, lakini azidi kukaza mshipi ili nchi irudi hali ambayo kwamba inatakikana. La si hivyo tutakuwa tunabeba pesa kwa magunia kama vile temu ya Zimbabwe na nchi nyinginezo za Kiafrika, na hatutaki tufikie hapo, kwa sababu leo tukizungumzia dola ni 165 na wewe mshahara wako unalipwa vile vile, na unapoingia supermarket sio bei uliyoiacha jana, unatarajia utaishi namna gani? Na hii kilio inapozidi ya chakula ndio utakuwa lawama nyingi inaingilia serikali, na lazima serikali waweke masikio kumsikiza Wanjiku, na sisi tunaozungumza ni watu ambao tunamwakilisha Wanjiku, ukweli wa kumwakilisha, na kumwakilisha kwake kilio kimezidi.
Naam, wa mwisho kabisa ukimalizia ndugu yangu, maoni yako kwa majina unaitwa?
Kwa majina yangu naitwa Abu, mimi ni mkaaji wa eneo hili, na ningependa nimuulize rais ajaribu kabisa kuangalia maneno ya dola. Dola ikiendelea kupanda sisi tutaumia, especially sisi tunategemeanga vitu ya kuagiza kutoka nje, so inatuharibu sana, especially mafuta itazidi tena kukaa juu. Ningependa niombe rais ajaribu kutafuta mbinu mbadala ya kuaddress maneno ya dola, angalau irudi iteremke, ili sisi zile vitu za kuagisha, bidhaa za kuagisha kutoka nje tutapata kusaidika kama wananchi, sababu itarudi bei chini. But otherwise mambo si mbaya, alianza kwa serikali ikiwa chini, lakini tunaona akijaribu kuimprove. Lakini sana sana kabisa angalie maneno ya dola. Please, angalie maneno ya dola, angalau irudi chini.
Naam, asante sana. Pengine Rashid, vile umeweza kusikia kutoka kwa wakazi wa hapa kaunti hii ya Uasin Gishu, wanasema kwamba kuna msichana hapa Rashid, kwamba kuna mrembo hapa, tusije tukalemea tu wale ambao ni wa jinsia moja. Unaitwa nani? Hali ya uchumi unaonaje?
Kwa majina mimi naitwa Sharon Mohamed, mkaaji wa Uasin Gishu. Hali ya uchumi mimi naona at least imerudi chini kidogo. We want to give thanks to the president. Economy will come, imekuja chini kiasi, at least si kama mbeleni. Kitu yenye tunataka kuambia tu, hii story na dola ndio imeanza kututesa, like wanabiashara wanaumia because vitu sasa za biashara zimeenda juu.
The dollar ime fluctuate, imeenda juu sana. At least tunaambia president aingilie kati, wa negotiate na wale wenye wana deal na dola, at least dola irudi chini.
Asante sana. Naam, vile umeweza kusikia, hayo ni maoni ya wakazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu wakimrai Rais William Ruto pamoja na serikali yake wahakikishe kwamba dola pengine pesa hizo isije ikapanda bei kuelekea ama izidi hapo zaidi, kwani wao wanasema kwamba itawadhuru wao na biashara yao, kwani hali ya gharama ya juu ya maisha tayari inawakeketa maini. Kutoka kwangu tuelekee kule Voi pale ambapo kuna Keith Simiyu. Simiyu, sijui kama unanipata kule Voi, watu wanasemaje?
Shukran sana Wanyama kutoka eneo la Eldoret. Na hapa katika kaunti hii ya Taita Taveta, mji huu wa Voi, wengi wanabiashara wamezidi tu kuathirika kutokana na gharama ya maisha, na hivyo basi hali ya biashara hapa, wengi wanasema kuendesha biashara imekuwa na changamoto kubwa, kwani gharama pia imeweza kuongezeka maradufu. Tuweze kuongeza, tuzungumza na mmoja wa wafanyabiashara katika mji huu wa Voi, atueleze hisia zake ni zipi. Sogea tu hapa, tueleze majina yako, unafanya biashara gani, na kwa sasa gharama ya maisha inaendanisha vipi na biashara yako unavyoendesha hapa, gharama yake iko vipi?
Kwa majina mimi naitwa Joseph Musyoka. Gharama ya maisha imeenda juu na hii yote imesababishwa na dola. Dola kama angeangalia angalau ishuka shuka kidogo, yani maisha imekuwa, yani hata ukianza biashara ni kazi bure. Hata ukichukua loni hakuna chochote utafanya nayo. Dakika ya mwisho vitu zako zote zitauzwa. Kwa hivyo tunaomba rais kama anaweza gharama maisha irudi chini. Mimi kwa sababu ile kazi tunafanya hapa ni kama yani tunafanyia tu kula peke yake. Kwa hivyo Wakenya wako hatarini. Tunaomba kama rais anaweza afanye juu chini, gharama maisha ishuke kabisa. Tunamuomba.
Pengine kwa sasa masuala ya leseni ya biashara kwa wanaoanzisha biashara iko vipi?
Kuanzia biashara saa hii, kwanza leseni ni pesa nyingi, na ile biashara unafanya kwanza, hata ile leseni ni kama tunalipa kaunti tu tunawafanyia wao. Hiyo leseni kwanza ni pesa nyingi, na ile kazi unafanya hata ilipi. Hailipi chochote kabisa.
Naam, kwa haraka haraka tu pengine tuzungumze na mmoja wa wafanyabiashara wengine hapa. Tueleze tu majina yako kwa haraka ndugu. Kidogo tu. Sawa sawa. Wengi wanasema kwa sasa wanahisia tofauti, lakini wameweza kuunga mkono kwa pakubwa kwamba sasa kuendesha biashara eneo hili ni ghali mno, na kwamba licha kwamba ni mji ambao umeweza kupanuka zaidi kutokana na barabara kuu ya Nairobi hadi Mombasa, wanapata changamoto haswa katika leseni, kuongezeka tu kwa leseni katika mji huu, na basi wameweza kusisitiza kwamba kuna haja ya serikali kuu kuweza kuhakikisha kwamba basi wanaweza kuingilia kati, kuona kwamba wanabiashara wanaweza kupunguziwa ile ada ambayo wanatozwa kwa sasa, ili mradi tuweze kujiendeleza. Sina mengi zaidi, ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa kaunti ya Taita Taveta. Jina langu ni Kate Simiyu, kwako studio.
Naam, shukran sana Keith Simiyu kutoka maeneo ya Voi, na kabla hapo amepewa usukani na mwenzangu John Wanyama kutoka maeneo ya Eldoret. Kuna mengi yamezungumzwa, tutazungumza na wengine wengi baadaye waziri, lakini tuanze kukaa hapa ambapo alipozungumza. Nafikiri umeweza kupata maoni watu wakizungumza kwamba hali inapoendelea hivi katika hoja ya viwanda, kabla tuangalie biashara, ni kwamba viwanda vingi vitajipata mahali pabaya, lakini mambo yakiwa shwari basi viwanda vitaimarika na mambo yatasonga mbele. Kwa hiyo watu wana wasiwasi na uwepo wa viwanda vyao. Kila siku unaomba, kesho ukiamka kazi bado iwepo. Hali si nzuri sana. Tunafanyaje waziri?
Asante,
Manake tegemeo liko kwako.
asante sana Rashid. Ukiangalia ile miradi na mikakati ambayo serikali imeanzisha, na ukisikiza kwa makini hata vile rais wetu amesema ya kwamba ametangaza kwamba uchumi umeanza kuinuka. Na ukiangalia yale matokeo yametolewa hata kimataifa, Kenya imeimarika kabisa. Mwaka uliopita Kenya ndio ilikuwa na wekezaji wengi zaidi katika Afrika, na tuliona hiyo report. Na pia uchumi wa Kenya uliimarika vizuri kwa 5.2%, na hiyo ilikuwa ripoti ya World Bank. Kwa hivyo niko na imani na matumaini ya kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri. Ile miradi ukiangalia Wizara ya Kilimo, kuna fertilizer, kuna mipango mingi Ya kuzidisha mazao ili tupate chakula cha kutosha na chakula cha kufanyia biashara. Ukiangalia ile mikakati tumeongea hapa, Special Economic Zones, hiyo yote ni ya kuimarisha biashara, uwekezaji, viwanda ili iweze kuinua uchumi. EPZ, SEZ, County Aggregation and Industrial Park, ili wale wakulima hata wale wako kwa county wazalishe mazao yao, walete kwa aggregation centers, yawekwe, yakuwe manufactured. Na jukumu moja la wizara yangu ni kutafutia Wanakenya biashara, na tukipata soko hata za kigeni pia tutapata dollars na tutapata pesa za kigeni, na hiyo hata itasaidia dola. Na pia nimesikiza mikakati ya Wizara ya Fedha na pia Benki Kuu ya Kenya. Nikwambie tu Rashid, naona tujikaze tu na tuendelee na tuwe na matumaini ya kutosha, na kila mtu afanye lile linafaa afanye.
Fanya.
Kila wizara itimize ile miradi imepewa, na sisi zote tukishikana na kila Mkenya afanye biashara, tushikane pamoja, kwa sababu ni wakati kama huu vile watu wakishikana pamoja wapatiane maoni, hiyo ndio tutaweza kuimarika.
Naam.
Na kwa wizara yangu tutatia bidii maradufu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba uchumi unaendelea kuimarika.
Naam. Umeweza kuimarika. Naam. Mbali na kwamba we ni waziri wa masuala ya biashara, uwekezaji na viwanda, una ufahamu mwingi katika masuala haya ya kupanda kwa thamani yetu ya pesa na kushuka, manake umekuwepo huko nyuma, unayafahamu. Kwa hiyo nataka tukirudi uje utuzungumzie mengi, kwa sababu watu wanasema kwamba sasa hivi gharama ya biashara imepanda, kama umeweza kusikia mifano, na wengi wanasema hata wakiagiza bidhaa kutoka nje sasa hivi vitu wanatumia pesa nyingi sana, manake dola imepanda kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni kwamba itabidi wanunue bidhaa chache, biashara zitayumba, na wakinunua kwa wingi pia faida kwa biashara hakuna. Kwa hiyo biashara ziko hali ambayo si nzuri, na biashara kuimarika, wanasema tuanzie kwa hapo tuweze kushukisha hiyo gharama ya uagizaji wa vitu kutoka nje. Nataka alitafakari hilo, maanake ana uzoefu nalo. Tukirudi atuambie mengi kuhusiana na vipi tutaweza kuimarisha biashara zetu nchini Kenya, na kila Mkenya ambaye atakuchukua mkopo kuanzisha biashara anaogopa kwa sababu pia gharama ya kuanzisha biashara imekuwa juu zaidi. Kirudi chini, wengi wako tayari kujianzishia biashara zao wao wenyewe.
It's new, mad energy, vibe tupu. Mambo ni Vulai on 10 over 10. 10 over 10. Powered by
Siku njema huonekana asubuhi. Karibu tupambazuke kwa baraka na burudani.
Kabisa Anuari.
Amang'ana gao.
Seti him.
Chamige. We museo.
Kenya nzima tunasema jambo Kenya.
Linalokuhusu tunalijadili.
Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji.
Sasa tuko tayari ku drive on.
Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa.
Hakuna kulala.
Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi.
Are you ready?
Hata watu wa Emali wanajua kusakata rumba.
La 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 la.
Patachimbika. Hapa ndio home.
Wawa. Radio Citizen, radio number one.
Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its second anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content.
Whenever you fly to space or take your first step as baby, SoftCare always stays with you.
New SoftCare Space Series is rooted from space technology. Keeps you dry and comfortable for 12 hours long. Offers you the most effective protection during your space journey.
SoftCare. Protect your leap.
Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano yetu hapa tukiwa na Waziri Rebecca Miano, na nimefurahia kwamba Wakenya wengi wanachangia kueleza jinsi hali ilivyo ikija katika masuala ya biashara, uwekezaji na viwanda. Na kuna mengi ambayo ameweza kuyasikia pale yakizungumziwa kutoka maeneo ya Eldoret na pia vile vile maeneo ya Voi na Keith Simiyu na John Wanyama. Wafanyabiashara wanasema, waziri, sasa hivi kuagiza bidhaa kutoka nje ngumu sana, manake dola inawanyima usingizi na biashara zinayumba. Unafanyaje? Manake wewe ndio tegemeo lao.
Rashid, nimesikiza Wakenya na nimewaelewa. Serikali ya Kenya Kwanza inatilia mipango ya kudumu ili Kenya iweze kujitegemea. Ndio siku zijazo ama miaka ijazo tupunguze kutegemea bidhaa kutoka nje, kwa sababu hapo ndio tunatumia dola ama pesa za kigeni zaidi. Tukizalisha ya kutosha hapa nchini, tutaweza kutegemea fedha zetu, kutegemea soko zetu. Kwa hivyo hiyo itasaidia sana. Tupunguze zile bidhaa tunaweza zalisha hapa, lakini tunategemea kuzileta kutoka nje. Na pia tuwe na mazao ya kutosha na bidhaa za kutosha ili tuweze kuuza nchi za kigeni na tupate fedha kutoka nchi za kigeni. Tuko na soko kubwa East Africa Community, tuko na COMESA, Africa Continental Free Trade Area, tuko na Uingereza, tuko na Amerikani. Kwa hivyo tujikakamue kabisa, tuweze kuzalisha ya kutosha kuuza nje na tuweze kuwa na ya kutosha kutumia hapa, ili tusitegemee sana pesa za kigeni. Na ukiangalia Kenya, tuko na mazao mengi tunaweza peleka hapo nje. Ukiangalia maua yetu ndio yale mazuri kabisa duniani. Kahawa yetu, kusema ukweli, ndio ile iko na quality the best, among the best in the world. Tuko na chai, Tuko na ngozi, tuko na madini. Tutie bidii tuweze kuwa na hizo bidhaa za kutosha, tuuze huko nje.
Na hapo inamaanisha lazima tuwekeze sana katika viwanda.
Tupate pesa. Ndiyo kabisa, na ndio maana nilikuambia wizara yangu na serikali inatilia maanani viwanda. Ukiangalia wakati huu ile contribution ya viwanda to GDP iko chini kidogo, iko kama 7.6 asilimia, 7.6%. Na nimepewa target tuzalishe ikue asilimia 10, 10% ya GDP. Ndio maana nikasema tuko na hili jopo tuweze kujua ni yapi tutatatua, tuimarishe viwanda, tuimarishe biashara. Kazi yangu iko tayari, lakini na mimi pia na wizara yangu tuko tayari. Na nimefurahia ukiangalia ile miradi, zile sera ambazo rais ametilia maanani zinanipatia imani na matumaini makubwa. Kwa hivyo tushirikiane pamoja, na itafika wakati tutaangalia nchi yetu, hatutakuwa tukitegemea sana hii dola ambayo inatuumiza. Lakini kuna yale hata pia imefanyika hata hizi siku chache ama mwezi wa kwanza wa 2024 tumeona bei ya mafuta imepunguka kiasi, tumeona bei ya unga inapunguka. Kwa hivyo mwendo polepole tutafika mahali pazuri.
Na mwendo polepole utafika mahali pazuri, lakini wafanyabiashara ambao wanakutizama hivi sasa wanakutizama wengine macho yakiwa yako uchungu sana, kwa sababu biashara ziko vizuri na gharama ya biashara. Tuje katika swala la gharama ya biashara limeweza kupanda sana. Uchumi ukiimarika ndio umepunguza gharama ya biashara na kuendesha biashara hapa nchini Kenya. Lakini sasa hivi kwa kweli hali si shwari. Mfanyibiashara anaamka tu kwa sababu ana mazoea ya biashara yake, lakini haamki akijua kwamba naenda narudi na faida ya kutosha. Tumeteleza wapi? Mbona gharama ya biashara imepanda kwa kiasi kikubwa?
Ukiangalia nchi yetu tangu tupate uhuru, ingefaa tutilie maanani zaidi viwanda na uwekezaji hapa nchini. Na kwa sababu tunategemea sana bidhaa kutoka nje. Unaangalia kuna vitu tunaweza tengeneza hapa, lakini tumezoea sana kuzileta kutoka nje. Kwa sasa dola ikienda juu, zile bidhaa ulikuwa unapata chache zaidi. Ndio maana ni maoni yangu na ninafikiria ni vizuri kabisa tuwe na mikakati na miradi ya kujitegemea, tuwe na viwanda, tuache kutoa kila kitu hapo nje. Na nimeangalia, nimeona, nimetembelea viwanda, mi naona viwanda zimejikakamua kabisa. Viwanda vidogo, viwanda kubwa, tumeanza kutengeneza. Nilipoenda kaunti ya Embu, niliangalia zile bidhaa wanatengeneza. Wanatengeneza sabuni zao, wanatengeneza unga, wanatengeneza baadhi ya zile bidhaa kama kawaida yake mara nyingi tunaleta kutoka nje. Kwa hivyo nitasisitiza kabisa, hata kama saizi biashara, nimesikia maoni ya Wakenya na tumeelewa, lakini tuangalie kuelekea hapo mbele tutatatuaje, ndio miaka inayokuja tusiwe tuko na yale yale matatizo tulikuwa nayo 2020, 2020, 24. Tukiendelea mbele, tukiangalia nyuma, tuone ile miradi na sera tunayozindua wakati huu itanufaisha, itasaidia wamama kwa biashara, vijana kwa biashara, na biashara zetu zitaimarika.
Naam.
Na pia
Naam.
wizara yangu inazindua sehemu ama dawati, help desk ama karibu desk. Kama Mkenya ako na maoni ama ako na maswala ya kibiashara, ako na changamoto, Ofisi zetu zitakuwa zimefunguliwa, tutakuwa na eneo mbalimbali, na kabla hatujamaliza mwezi wa pili nitazindua, nitaeleza Wakenya vile wanaweza leta maoni yao, kwa sababu kujadiliana ni nusu ya kupata suluhisho kwa ile swala uko nayo ama changamoto uko nayo. Kwa hivyo nangojea sana tuwe tukishirikiana pamoja na Wakenya.
Ili tupate matunda. Na kuna kitu ambacho ulikuwa unakipigania katika majukumu yako ile wizara iliyopita, kama waziri ile masuala ya Afrika Mashariki, na mojawapo ya zile ajenda kuu ambazo zilikuwa katika mwamvuli ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni masuala ya soko huru, kama unavyokumbuka, na ni mambo ulikuwa unayafuatilia sana, na pia vile vile tukasema uwezekano wa sarafu moja ambao tutakuwa tunaitumia.
Yeah.
Na sasa hivi unapokuwa katika majukumu yako ya biashara, viwanda na uwekezaji, unakuta swala zima la soko huru pia linakuhusu kwa njia moja ama nyingine. Unadhani kwamba tukiweza kufanikisha hili la soko huru itakuwa imetusaidia pakubwa, sio tu kwa mtazamo wa ule urafiki na undugu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa bidhaa zetu hapa nchini Kenya? Maana kama umeangalia hivi karibuni, tunafanya biashara lakini hatufanyi biashara za kuaminiana. Kila mtu anauoga na mwenzake. Unafanyaje hilo? Maanake unazo contact ulitengeza, ulikuwa ushaanza vikao nao, sasa hivi umeingia masuala ya biashara. Utafanyaje kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa?
Soko huru ni muhimu sana, na nilipokuwa kwa wizara ya East Africa Community nataka kukueleza mengi yalifanyika, na tunaona tuko na soko huru, naweza uza bidhaa zako kwa hizo nchi 7, na kuna mikakati mingi ambayo inatekelezwa ili kuimarisha hiyo trust, ndio watu waweze kufanya uaminifu, watu wafanye biashara kwa uaminifu, kwa sababu soko iko.
Maanake shida ni uaminifu.
Lakini kwa wizara ile niko wakati huu, kuna soko huru kubwa zaidi ya Afrika Mashariki.
Naam.
Ukiangalia COMESA kuko na nchi 26 sasa, kuna Africa Continental Free Trade Area, Afrika yote kuko na nchi kama wale wametia sahihi ni countries 54, 84, 54.
Naam. Aha.
Alafu pia tuko na soko zingine kama hii tulifanya na Umoja wa Kimataifa ya Ulaya. Unaona tuko na mazungumzo na UAE, tuko na mazungumzo na Amerika. Kwa hivyo kwa Kenya si hatuna ukosefu wa soko.
Tujenge uaminifu wa biashara.
Tujenge uaminifu wa biashara na tujenge standards
Tunaujenga vipi za bidhaa zetu?
za bidhaa zetu na ile uaminifu. Unajua Kenya ikijitenga, ukiangalia rais wetu amepeleka Kenya juu zaidi. Ukienda mahali, kila mahali Kenya imeanza kujulikana na imejulikana kwa mambo mengi. Kwanza ukiangalia nafasi, ukiangalia vijana wetu ni mashupavu kabisa, wanaelewa Kizungu, wamesoma vizuri, wako na teknolojia. Kwa hivyo ukitaka uwekezaji Kenya ndio upate bidhaa za kupeleka hizo soko, ujue ukikuja Kenya hutakosa watu wa kuandika. La pili, utaangalia incentives zingine. Wakati huu ukiangalia umeme wa Kenya uko katika ule umeme msafi ama renewable ama green, na hicho ni kitu cha maana sana. Watu wengi duniani wanatamani kuwa na umeme msafi ama renewable energy. Ukiangalia yale tumeweka ya kuhifadhi mazingira, Kenya iko mbele, upandaji wa miti. Kwa hivyo Kenya ni ile destination kila mwekezaji duniani anafaa awe nayo. Vile tujipange kama Wakenya ili tuaminike duniani kote na kwa majirani, kwa sababu hatuna ukosefu wa soko. Hilo ni lingine. La tatu, tutie bidii, bidii kabisa kuzalisha bidhaa tutakazouza kwa hizo soko. Kuwa na soko ni jambo moja, kuwa na bidhaa ni lingine. Nafurahia Kuona vile serikali imetia bidii, counties zimetia bidii, wakulima, wana Kenya. Na tukifanya hayo yote, hata tukitia bidii, hata innovation, tupate bidhaa mpya, tufanye tuwe na teknolojia, hiyo yote itatuweka mahali ambapo tutaweza kufaidika kwa hizi soko huru ambazo nimekueleza zipo kwa wingi.
Ambazo zipo. Naam, kwa hiyo unavyosema kwamba kupatikanaji wa soko, wewe ukiwa na usukani kama waziri si kitendawili, lakini kupata bidhaa zilizo na ubora kuzipeleka katika soko ndio swali kama taifa tujiulize, kuonyesha kwamba sema kwamba tujitahidi, tutie bidii, tuzalishe mazao yetu kwa wingi. Lakini katika upande wake anasema kwamba upatikanaji wa soko ni swala ambalo anajitahidi sana kuhakikisha kwamba soko yapo, sio tu Afrika Mashariki peke yake, itakuwa inaweza kutusaidia. Kuna kitu kimoja ambacho kuna mtu ameweza kuuliza hapa, anasema kwamba namwambia waziri, lakini sitataja wapi, lakini mwambie waziri atusaidie katika kufanya biashara hivi sasa. Kuna vibali vingi sana kwa sababu wafanya biashara wadogo wadogo, na kila kibali waziri kinahitaji hela. Atatusaidia vipi? Kwa sababu tuko tayari kuvumilia, lakini it's too much. Anasema kwamba leseni, leseni, kata hii, kata hii, kata hii. Anasema utawasaidia vipi? Wana nia ya kuanzisha biashara, lakini mahitaji ya vibali ni mengi sana.
Asanti Rashid, tuko na mipango na tunafanya kama serikali kuu tukishirikiana na counties kuweza kupunguza zile license zinatakikana kwa biashara. Jana tu ndio nilitia sahihi barua ikienda kwa kaunti zote itueleze zile license wanaitisha wanabiashara ili tuweze kuangalia vile zitapunguzwa. Na juzi uliona kaunti ya Nairobi ilitangaza kwamba imeweka license, wameweka license zao zote ziwe license moja. Kwa hivyo tunafanya bidii na tuwe na unified business license. Hiyo itapunguza bei na itapunguza ile kazi inafaa mtu apate license. Kiangalia kuna biashara zingine watu wanaitishwa license hapa, license ya mazingira, license ya moto, license kila license. Lakini tukiziunganisha iwe license moja, tutarahisisha kabisa utendaji wa biashara.
Na bila shaka naona majumbe zimekuja nyingi tu, nitakuwa napitia baadhi ya jumbe, lakini anasema kwamba ni jana tu mtazamaji ameweza kuweka sahihi barua ambayo inakwenda kwa kaunti zote 47, akiwa tayari anataka kuweza kupata utaratibu wa zile leseni ambazo zinaitishwa moja baada ya nyingine ili mtu kufanya biashara katika maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Akipata majibu yale, lengo lake ni kuhakikisha kwamba anampunguzia mfanyabiashara kero ili apate leseni labda moja, alipe anatakana kulipa na endelee na shughuli zake za kujenga taifa na kuzalisha mazao katika taifa letu la Kenya. Ni mengi mtazamaji, tutakuwa tunayazungumza na waziri ni baada ya muda usiokuwa mrefu.